Ni tukio kubwa kwa sababu nikiangalia hata Dar es Salaam jinsi mapokezi yalivyokuwa na maandalizi yalivyokuwa, yalifanyika haraka haraka, lakini mapokezi yalikuwa mazuri, yalileta mwamko. Na jambo zuri zaidi ni kwamba litukutanisha watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni jambo zuri, jambo kubwa pia, naamini hata kama itafanyika Tanzania nzima itakuwa ni bora zaidi. Inatengenezea mazingira mazuri ikiwemo mazingira ya heshima pia, kwa sababu tunapokuwa katika msafara, mfano tunaposafiri katika gari tunakaa tunakuwa tumechanganyika, sawa. Kwa hiyo ni muda ambao sisi huwa tunawaelimisha sana wale wasanii ambao wako chini yetu, maisha jinsi yalivyo, wanavyopaswa kuishi na jamii na watu tofauti, design kama hizo hapo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanakipata pia kutoka kwetu, kwa sababu tunafahamu sanaa kwa muda mrefu, tuna changamoto nyingi za maisha ndani ya sanaa na nje ya sanaa pia. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana kuwaelimisha juu ya maisha. Mimi nachokiona naona zaidi kwa game imekuwa kibiashara, lakini sioni mabadiliko makubwa sana yani sioni challenge kwa waimbaji, lakini wameimarika, tunaweza nikasema hivyo. Kwa changamoto zipo, hususan kama wasanii wa kongwe wana haja ya kuwekeza, kwa sababu mimi naamini kama vipaji tayari wanavyo tu, ila uwekezaji ndio umekuwa tofauti sasa hivi. Watu wanawekeza sana, mtu haoni hasara kumwekezea msanii wake milioni 20, 30 mradi asimame. Wakati kitambo si bajeti zetu ilikuwa pengine milioni 3 nyingi, sawa. Lakini kwa kuna mazingira kama hayo, ila uwekezaji naamini unaweza kufanya wasanii wa zamani na sasa hivi wote wawe katika mstari mmoja. Changamoto ni tofauti au maudhui ni tofauti kwa sababu kubwa moja, wasanii wa kitambo kidogo wamepitia mazingira magumu sana kuweza kutenda zile kazi mpaka kuweza kufanikiwa. Wasanii wa sasa hivi wana njia nyepesi sana za kufanikiwa katika sanaa. Kwa hiyo tuna tofauti, lakini jambo kubwa ambalo najaribu kuliona sasa hivi, management nyingi hazina imani sana na wasanii wengi wa zamani, ndio kitu ambacho nakiona. Na wasanii wengi wa zamani hawana nguvu kubwa ya kimtaji kusema wanaweza kujisimamisha wenyewe. Sasa challenge iko hapa kwamba wasanii wengi wa zamani wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya budget. Walichoanza kukifanya ni kitu kizuri, kwa sababu kuwaoanisha wasanii wa kitambo na wasanii sasa hivi kuweka sehemu moja ni jambo kubwa. Kuna mengi watu wanashauriana katika mazingira management. Watu wasanii wa kitambo wanakutana na management nyingi tofauti tofauti katika mazingira kama haya, kwa sababu ndio wanatukutanisha design kama hizo. Na tuna changamoto nyingi pia ambazo pia hata viongozi wetu huwa tunaongea nazo, na Maxim, hii fursa imekuwa ni nzuri pia kwa wasanii wengi pia hata wa kitambo, kwa sababu wamepata nafasi ya kukutana na viongozi wengi na wanahadisia changamoto zao, na huenda pia manufaa yakawepo siku za mbele yani. Bila shaka mitandao imeamsha biashara ya sanaa kwa nafasi kubwa sana. Sisi tulikuwa tutumii Facebook, sijui Instagram, lakini ngoma zetu zilikuwa zinapenya kulingana na ule ubora wenyewe wa zile kazi. Wakati hata kazi mbovu ina hit kwa sababu tu za kimtandao. Kwa hiyo kuna utofauti.
Yeah, kitu kikubwa kwa sababu kuna wasanii wengi kwa wamesahaulika hapa. Kwa hiyo wanapata riziki, watoto wanaenda shule. Zamani kulikuwa kuna mambo ya kubaguana baguana, mtu ana msanii huyu wangu, huyu rafiki yangu, huyu aende, huyu asiende. Kwa hiyo serikali imekuja kuleta usawa, imekuja kwa kila mtu afanye kazi. Unafikiri kama Kajala leo kapata show, kachukua kibunda, kwa hiyo ni kama familia inaenda vizuri. Kwa zamani watu kwa msahau, watu wanafanyaje? Kwa hiyo serikali imefanya kitu kikubwa sana ambacho mimi yani tunataka tuwape pongezi kubwa, na nafikiri kwa kikiendeleza hiki kinaleta mafanikio makubwa kwa wasanii. Kazi yetu, yani washaanzisha kitu kizuri na wakoma nacho, wanajua watu wengi watakatisha tamaa, lakini kitu kikubwa cha kufanya ni kwamba wakazi tu, kwa sababu ni kitu kizuri, wakikiendeleza kinaleta usawa katika tasnia ya music tu. Yani watu wapendani, watu kuna matimu matimu, huyu timu fulani, huyu timu fulani, timu ziko Simba na Yanga tu. Hizi timu zingine za kwenye muziki sisi tunazilazimisha tu, lakini timu ndio zinaharibu. Mtu mwingine anamchukia mtu bila sababu yoyote, kwa sababu sijui anajiona kwa sababu mimi timu fulani. Kwa hiyo kitu kibaya. Kwa pointi kubwa watu wapende muziki mzuri, muziki uwepo mzuri basi.
Nadhani kipi?
Usawa tu, yani matimu timu ya afya, usawa uwepo, watu watoe ngoma kali, madija wasichukue hela ili wapige ngoma msanii. Ndio hivyo tu vitu ambavyo vinaweza vikazuiwa na serikali inaweza kuzuia hivyo vitu. Labda tuzo zijaletwa bidi tujue, ili tuzo ziwepo tupate wasanii ambao ni perfect. So msanii anakuwa mmoja tu Tanzania nzima, au kwa sababu ana timu ya watu wengi, hiyo kitu kibaya. Kwa hiyo kitu cha msingi atakiwa waweke sawa, ngoma zilie, ma DJ wasichukue hela ili ngoma zilie, basi ngoma usawa uwepo, afu tuzo ikiwepo mtu anachukua tuzo kwenye usawa. Zamani mtu anachukua tuzo 20% anachukua nyimbo tuzo ngoma tano, tuzo tano, kija kuangalia ngoma gani, ngoma ambazo zinaelimisha jamii. Kwamba ukisikiza mtoto mdogo anajifunza, mtu mkubwa anajifunza, lakini sio sasa hivi ngoma nyingi katakata kiuno tu, katakata kiuno zimekuwa kibao. Ndio nasema utimu, kwa sababu mimi kama na washikaji zangu, timu yangu nikitoa nyimbo hata kama mbaya, washikaji zangu watanisupport. Hiko ndio kitu kibaya.
Lakini zamani ilikuwa hamna timu, ukitoa nyimbo mbaya wewe mtoa nyimbo mbaya, ukitoa nyimbo nzuri watu wanakusupport. Kwa ukubwa ni kwamba sasa hivi kila msanii ana washikaji zake ambao wanamsupport katika media, katika sehemu tofauti, social network, katika nini. Kwa hiyo kitu ndio kibaya. Na nipo mpaka leo. Yaani kitu kikubwa ni kwamba naweza kubadilika kwa sababu wananchi wanataka nini? Unafika wakati muziki unapohamia, wananchi wanataka nyimbo ambazo for leisure tu, yaani mtu anataka akiwa baa tu acheze, akiwa wapi akatike, akifanyaje. Kwa hiyo inabidi mimi niwaambie hivyo hivyo kwa sababu wao ndio wanataka iwe hivyo. Japo nakuwa spendi, lakini at the end inabidi nifanye kwa sababu nafanya biashara ya muziki.